Umesema mlianza na diss track kwa Weusi na of course ili hit kwa sababu kila mtu alizungumza kwa bana, jamaa ameungana kwa ajili ya kutengeneza tension ya hawa, lakini pia kuwazungumzia, lakini pia kutengeneza ushindani.
Sana. Eh.
Ni moja kati kubwa sana. Sawa, ilienda hivyo. Are you guys serious na wale watu wampige story?
Na Weusi?
Yeah.
Hapana, hapana.
Hapana.
Ni kitu ambacho watu wanakitafsiri tofauti sana. Ndio maana hata mimi kama unakumbuka nilitoa wimbo unaitwa Nahamia Weusi.
Yes, naenda huko.
One of the reasons ilikuwa ni hiyo. Watu wanaamini kuwa mkiwa kwenye ushindani basi inatakiwa pia muwe maadui, kitu ambacho sio kweli, si ndio? Eh? Tuliona Mayele na Inonga kwenye game ya hiyo dabi ya juzi, Simba Yanga.
Walikuwa wanaongea.
Walikaziana kwa sababu mmoja ni mfungaji, mmoja ni defender. Ushaelewa? Kwa hiyo walikaziana, huyu lazima nifunge, huyu ufungi. Si ushaelewa? Lakini wanatoka sehemu moja, ila walikaziana kwa sababu tupo kazini.
Yeah. Tuko kazini.
Then after the game kila mtu aliona kilichotokea.
Yeah.
Jamaa walihug na nini, wanacheka, si ushaelewa?
Wakawa wanaongea ni yeah.
Eh? Sasa Watanzania wengi kwenye muziki ni wagumu kukubaliana na hilo. Yaani kwamba mimi leo nitamchana labda nikiwa pili kwa sababu yeye labda aliwahi kunichana, au yeye ananichana mimi kwa sababu mimi niliwahi kumchana. Kila mtu ana show ukali wake dhidi ya mwenzie.
Lakini beside pembeni
Lakini besides huko tukutana tunasema oya Niki vipi, shwari shwari. Oya anasema ah, mwanangu ulimchana, ah bwana unajua wewe inatakiwa iwe hivyo.
tuko vizuri.